Hizi vitu ni mingi, sijui nitazishika aje. Mr. Speaker, swala langu nauliza kwanza kwa mada ya airport. Mr. Speaker, kuna vitu muhimu hii nchi tunafaa kuongelelea kuliko hata Adani, Mr. Speaker. Na nyinyi wa Kenya mmekuwa tu mkifanya makosa na makosa inazidi tu kuwabeba. Before you start blaming the government, blame yourselves. Sababu sheria yetu ya Kenya ni kitu muhimu kubwa, Mr. Speaker. Sheria yetu iko na representative type of government. Mahali unachagua kiongozi anaenda kurepresent wapi? Mahali. Si ndio hiyo demokrasia yetu ya Kenya? And it is a presidential democracy. Mr. Speaker, hii Kenya yetu, baba akishasema kitu inakuanga ni final. Hata hii constitution ambayo mnaongea hapa, si baba alisema, Omoshi ulisoma constitution au kusoma? Baba alisema hiyo constitution iko sawa, sisi tukakuja tukapiga tick, hiyo constitution iko sawa. Those are the things mngekuwa mnafahamu mnaangalia. Sasa baba amesema Adani iko sawa, piga pia tu tick.
Yes.
Hakuna kitu kama hiyo.
Baba hajasema. Baba hajasema.
Amesema. Amesema.
Na umesikia akiongea?
Baba hajaongea.
Na hajaongea kumaanisha he has no issue.
Hajaongea. Ako sawa.
Si amekula.
He has no issue.
So you think the same way with Baba?
So wisdom ambayo Raila Amolo Odinga ako nayo, wewe bado ni kijana mdogo ambaye ananyonya hapa Jacaranda. Usicompete na hiyo wisdom.
No.
Yeye ni mwizi.
Usicompete na hiyo wisdom hata kidogo, because the moment una compete na hiyo wisdom, unachimba kaburi yako, tutakuzika karibuni.
Una
Maliza kujia uji.
So Mr. Speaker, nataka kuambia marafiki zangu ambao
mbona mnatisha watu na Raila?
May I contradict?
you had spoken, you only have a...
May I contradict a little? When you are talking about the airport, when you are confronting or you are airing your view according to the airport issue, please don't call Baba, because Raila has not spoken anything concerning the airport, and you don't think the same way Raila thinks. Please.
So Mr. Speaker, unajua binadamu waliundwa tofauti tofauti.
Wenda hiyo roho.
Kuna mtu ambaye anaona hapa na kuna mtu ambaye anaona huko.
Hapo ni sawa kweli.
Sasa mtu kama mimi ambaye nimeshaona huko, nimeshaona akili ya baba.
Aliumbwa, si kuundwa.
Amenawa.
Sasa Mr. Speaker, huyu rafiki yangu anaona tu hapa. Baba anaongeanga kwa maishara. Si lazima atoke akuje ongea na mdomo yake ndiye ameongea. Si nyinyi hapa ndio mlituambia juzi ati alipatiana Mbadi, akapatiana nani? Oparanya, akapatiana Joho, akapatiana pia Wandayi.
Ati pesa.
Kuna wali baba alisema nimepatiana award?
Hakuna.
Hakuna. The same way.
Bwana, you are right.
Sasa amesema Adani iko sawa na utamuona mahali.
Iko sawa.
Iko sawa.
Wauze.
Wewe utapiga tu kelele hapa Jacaranda, lakini Adani itapangwa kazi. So Mr. Speaker, I want to say this. Hii Kenya pia lazima tuangalie historia, mandugu zangu. Tumeangalia government, kuna maloans mingi ambazo zimechukuliwa. Sasa swali yangu ni hili. Ruto achukue loan ama alease?
Alice atowe.
Alice,
And there is something that you need to understand. There is a difference between buying and leasing. The government is not selling the airport. The government is leasing the airport.
Is selling airport, my friend.
how many years?
So you have to differentiate between selling and
Not leasing.
Do you know the condition that the Adani extracted?
leasing. Mr. Speaker, Mr. Speaker, kuna vitu zetu mingi hii Kenya. Hata hapa CBD, Mr. Speaker, nataka kukupatia ndugu yangu example mzuri. Hapa CBD tu. Wacha tu nimalize hii statement na chukue point. Hapa CBD tu, unaona hizo nyumba zimejengwa hapo CBD. Hakuna plot ya mtu hapo. All those plots are leased 99 years.
Winji wakoro.
Hiyo CBD ambayo unaona hapo, hakuna mtu ako na ardhi hapo. All those lands you see with big buildings, they are leased lands.
Kenya.
To foreigners as well.
Not foreigners, Kenyan.
Kuna shamba ya Wahindi hapo, kuna shamba ya wazungu hapo kwa CBD.
Wahindi wa kupangani.
Na Pangani iko wapi? Si Pangani iko Kenya.
So the only problem that we have, Mr.
Walinunua, si leasing. Hiyo ni yao bwana. Mbona mnajaribu kudanganya watu hapa?
Speaker, ndugu yangu utaniuliza, ngoja tu nimalize hii. The only problem that we have is our understanding. Hao watu ambao wanapinga mambo ya leasing, tufungulieni hata content moja tu mtuambie what does the contract of this leasing say. Mko tu hapo mnatuambia leasing, leasing, but hata sentence moja hiyo leasing hauna.
Mr. Obiero, Mr. Speaker.
Tulia, kuna ulikuwa unataka information ama?
So Mr. Speaker, namaliza.
Wacha ongea, hata sisi kuna vitu inatuuma uma. Wacha tu ongea malize basi.
Wacha aongee malize.
Eh.
Tuko na yeye.
Huyo si Mkenya.
I wanted to ask the member on the floor,
Kama yeye pia
Oh, Kongo wanasumbua.
leasing for 30 years and leasing a government property for 90 years.
and selling. Differentiate that.
Oh, simama tu hapo.
Differentiate.
Simama tu hapo.
Differentiate.
99 years.
Bwana ameuliza swali.
99 and 30.
Mr.
Differentiate that.
Speaker, the difference tu ni moja.
Anataka selling and
Na ameuliza tu leasing in terms of 30 and 99 years. Difference ile iko hapo kwa statement yako ni mwaka tu. Kuna ya 99 na kuna ya 30, but they are both leasing. Hakuna difference. Lakini unaweza renew contract ya kulease kitu. You can renew your contract kuja useme hii mwaka 30 imeisha, can we come and lease again? Hii mwaka 99 imeisha, can we come and lease again, Mr. Speaker?
For 30 years, Ruto will be there.
umejibiwa, umejibiwa, tulia, tulia.
For 30 years, Ruto will be there.
Mzee umejibiwa.
Tunabaki hapo na
Si wewe, si uko na generation yako chini ama huna bibi wewe? Anazaa generation yake iko bwana. Ita benefit na hiyo. Uliza hiyo swali.
It is very unfortunate, yeah, for the speaker on the floor.
Kuja, kuja.
Kwa sababu hii leasing, hatukatai ni leasing for that year. But the condition, Mr. Speaker, hapa ndio tuna draw line. Hakuna vile uta lease an airport hata na utupea condition ya tutajenga nini zetu again the staffing of the same contract wanafanya na Adani, Mr. Speaker.
So,
Alafu natuambia sisi kama Kenya tukubali the same leasing.
Mr. Speaker, I want to help my friend here, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kusaidia rafiki yangu hapa. Ma vitu mingi zetu, nataka kupatia example ya nini? Ya expressway, Mr. Speaker. Nataka kupatia example ya expressway, Mr. Speaker. Expressway imejengwa na loan ya na nini?
25 years.
Yetu haina soni.
Na kampuni gani na imanage?
Kisha haina soni.
Ya wa China, si ndio?
Kisha utakuta
Aya, SGR imejengwa na nini? China. Kampuni gani na manage? China. So Mr. Speaker, kwa kila contract, the only problem tuko nayo, it is the type of the contracts that we sign. And umesema vizuri hapa we mwenyewe kuwa watafanya nini? Kuna vile watasambaratisha wafanyikazi wetu, si ndio? So those are the things mnafaa kuja kutuambia kuwa hizi macontract vile zimekuwa sign ndio mbaya, but leasing in itself is not bad. Hata wewe kwenyu unaweza kuwa na biashara yako, unaweza sema chukua hii biashara kwangu ukifanya kwa muda fulani kwa hii shamba, baada ya hii muda nitachukua ardhi yangu. Haimaanishi huyu mtu ameenda na ardhi yako. The only problem ujinga utafanya, utaweka bad contract alafu kuwe na bad poor benefits. So that is what is facing us here in this country. The only problem that you have is the nature of the contract of leasing JKIA. But leasing generally is more or less of a privatization. Kuprivatize sector fulani, you privatize a sector, unapatia mtu binafsi and run as it grows. Because Mr. Speaker, hata JKIA yetu hii imekuwa ikirun at a loss, Mr. Speaker.
Yeah, from 1960.
From many years this JKIA government inafanya inatuma pesa hapo, ina run to at a loss. Ina run to at a loss. Uhuru alikuja, Mr. Speaker,
Information ama swali?
Swali.
So uliza, uliza.
Bwana Spika na bwana Mbunge, usikuje kuwadaa wana Kenya.
auliza swali.
Ile swala ambayo anauliza ama ambayo ina inform ya kwamba huwa tunapoteza kwa Kenya Airways, not airport. Tunaongea kuhusu mambo ya airport, asiongee kuhusu mambo ya ndege ndugu yangu. So wacha kublackmail wa Kenya.
Wacha ni
Ongea kwa mambo ya ile terminal ambayo inataka kujengwa, si mambo ya Kenya Airways.
sasa Mr. Speaker,
Huyu jamaa kwa watu
Wacha ubaguzi bwana.
Mr. Speaker, hiyo airways sijui kama ina landingi kwa upepo alafu inakuwa airways.
Si kwa pepo, tunaongea kuhusu mambo ya hii tunaongea mambo ya ndege.
Unaona Mr. Speaker, sijui kama hiyo ndege ina landingi, sijui kama hiyo ndege ina landingi kwa upepo alafu unashuka
Umeuliza swali.
Wacha kushika kona huko.
ama ina landingi kwa airport, Mr. Speaker. Hiyo airport in general, it has infrastructure. Infrastructure ni mahoteli, mandege, ma hospitality na hizo zote ni za airport. Sasa hata hiyo ndege ni mambo ya nini?
Nenda.
Ndege japeana.
Ya airport. Because Mr. Speaker, hata hawa Adani wanataka kupanua airport, si ndio? Kwa sababu ya nature ya kiwanja tuko nayo. Mr. Speaker, acha niwache hiyo siasa ya Adani. Ule mtu anapinga, ni haki yake ya kupinga, na ule mtu ana support pia ni haki yake kufanya nini? Ya kusupport. But na summarize nikisema hivi kwa mambo ya Adani, let the leadership of this country look into the nature of the contract, ile ikuwe contract nzuri ambayo ita benefit wa Kenya. Unaona? Nikikuja kwa mambo ya Gachagua na William Ruto, Mr. Speaker.
Msiende, pia tuongee mkiwa hapo.
Tuendangi tunakwanga hapa. Mr. Speaker, kuna mtu ambaye anaitwa Riggy G na kuna mtu ambaye anaitwa Ruto. Yaani wezi wawili wamekutana kwa shamba moja. Tena wakora wawili wamekutana kwa shamba moja. Wacha hawa wakora tu, kila mtu atoe bunduki yake, aone nani atamaliza mwenzake mapema. Sababu they are friends, Mr. Speaker. Hao watu wanajulikana, hata mpige kelele hapa, hao watu wanajulikana. Sasa mkituambia ati sijui huyu anataka kutolewa apelekwe wapi, anataka kufukuza huyu.
Those are games. Na the moment mta concentrate kwa hizi games, ndio pia mtapata vitu vingine zimeshaharibika. Wacha Gachagua na Ruto wapige vita yao kivyao. Wewe kama Mkenya piga vita vyako kivyako. Angalia utasaidika aje. The thing naweza ongelea sana ni mambo ya Adani, sababu it can benefit me or you in one way or the other. But Gachagua na Ruto, wadosi wawili wamekutana mahali pamoja, unaongea juu yao, unaharibu wakati. Sababu gani unaharibu wakati? Wakati watu walikuwa wanatongozana, wewe hukukua. Unaona? Hao wawili wakawa wanatongozana, sisi hatukukua. Sasa zile shida zinawakumba sana sana watu wa mlima. Msitupatie stress. Bebeni stress yenyu. Ati sijui Gachagua wetu anafukuzwa. Mr. Speaker, kuna kacha nyingine watu wa mlima wako nayo sana hapa. Ati mtu wao mmoja akishikwa ni kama hao wote fanya nini? Wameshikwa. Carry your own problems. Don't bring us to your problem.
Oh, order, order bwana. Sogeni.
Mr. Speaker, namalizia nikisema hivi. Dukuduku zilituambia Mr. Speaker. Wakati Ruto alikuwa anajaribu kuchagua naibu wake, alikuwa anaenda for Kindiki. Hao watu wengine wakang'ang'ana wakachukua nani? Gachagua, wakamlazimisha nao. Hao macartels wa Mount Kenya. Sasa hivi wanasema mtu wao anafanya nini? Anafukuzwa. Vile mling'ang'aniana kumpeleka huko na pesa yenyu, hivyo ndio vile mbebe mizigo yenyu. Because it is your money that forced Ruto with this person, and Ruto accepted the challenge. So now if Ruto is frustrating you, just face the person, because number one, it was not Ruto's choice. Gachagua was not Ruto's choice. It was Mount Kenya's mafia's decision to pump him to Ruto by force. Na Ruto akaitikia. So nyinyi watu wa mlima kama mnajua mko hapa, hiyo mizigo yenu msituletee. Sisi watu wa Nyanza sasa tuko vizuri, Mbadi.
Sema wewe, sisi watu wa Nyanza, wewe.
Order. Bwana, order bwana.
Utaongea ndugu yangu, nafasi yako itapatikana. Sisi kama watu wa Nyanza, sababu ni we kama unitaki, amaanisha watu wa Nyanza wote wanitaki, ni wewe tu. Watu wa Nyanza wako hapa wengi, wewe si mtu wa Nyanza peke yako. So Mr. Speaker, sisi kama watu wa Nyanza already Mr. Speaker, tuko na Opiyo Wandayi amesimamia stima. Tuko na stima yote inafanywa connection Ugunja. Tuko na bank, Central Bank sasa iko Suba. Pesa yote inalala Suba.
Ya Kenya.
Sasa nyinyi wa Kikuyu mko na deputy president. Pia bebeni mizigo yenu vile sisi tunabeba mizigo yetu ya Wajaluo. Waluhya pia bebe Oparanya wao pole pole pole. Hakuna ukabila ndugu yangu. Wewe ndio mkabila sababu unaongea kwa vitu hazikuhusu. So team Gachagua ndugu yangu, wewe ni mtu wa mlima. Si ndio? Na Chege wako wapi?
Usiguze mlima.
Bebeni mizigo yenyu, mkufe na mizigo yenyu kabisa kabisa, msitusumbue. Wacha Ruto ni president mpaka 2032. Na upende usipende utazoea.
Wewe.
Na utazoea.
Omera hapo kwa Ruto omera.
Naambia watu wa milima wajue Ruto ni president mpaka 2032. Na
Tulimchagua by the way.
Ni Mjaluo.
Tulimchagua tu. Hata nyinyi 27.